Wewe umefata nini hapa?
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anaweza jafanya miujiza.
Naomba mkae mbali na maisha yangu, wewe na hao wapuuzi wenzio, na msije mkajaribu tena kuja kwetu. Endapo mkajaribu, nitadili na wewe. Kwa hiyo nakuomba uambie hao wenzio waachane na maisha yangu, kwa sababu najua wewe ndio chanzo cha haya yote na wewe ndio unalazimisha hili liendelee. Kwa hiyo kuanzia leo nitakuwa na dili na wewe tu. Kwa hiyo kama unataka kuishi kwa amani, kaeni mbali na maisha yangu.
Anatumia na nguvu za giza, anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza. Je, huyu ni nani? Huyu ni nani? Je, huyu ni nani?
Odo bwana, wewe mara mwisho si ulinifukuza kwako wewe, tena kwa maneno ya kejeli. Sasa imekuwaje leo tena unataka msaada wangu?
Dasi, naomba unisamehe sana kwa kile kilichotokea. Si unajua sisi ni binadamu na muda mwingine tunagafilika. Kwa hiyo naomba unisamehe tu bure na msaidie mwanangu.
Tatizo lako Odo, unapenda sana kukurupuka na mara nyingi huwa unafanya vitu bila kufikiria mbele itakuwaje. Usipende sana kuachana na watu kwa ubaya, maana unaweza ukapata tatizo linalomhitaji huyo mtu na ukiwa tayari ushagombana naye. Ndio maana Waswahili wanakuambia usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Jifunze kumheshimu kila mtu, hata ikiwa umemzidi baadhi ya vitu, kwa sababu kuna kitu tu atakuwa nacho na wewe huna, na hujui nani atakuja kukusaidia baadaye. Kwa hiyo jifunze kuweka akiba ya maneno.
Sawa, nimekuelewa.
Huyo amemwagiwa mpoza poza, hivyo atakiwa utafute majani ya poza uyatwange twange, maji yake umwagie, ndio atarudi kwenye hali yake.
Kwa hiyo ni majani ya poza tu, sichanganyi na kitu kingine?
Ndiyo, ni majani ya poza tu yanatosha kabisa kumrudisha kwenye hali yake. Lakini ni nani amemfanyia hivi na ni kwa nini amefanya?
Alikuwa anachezea makopo yangu ya dawa, hivyo akajimwagia dawa bahati mbaya, na sikujua dawa gani kajimwagia, na ndio maana nikamleta kwako.
Ina maana Odo wewe unakaa na mpoza poza ndani? Mpoza poza si uchawi? Na kwa nini unauweka ndani? Maana ule unatumika kwa ajili ya kuzuru watu.
Ah, si unajua Dasi, mambo tena ya kujihami, na huwezi kujua adui atakuja muda gani.
Kujihami ndio unaweka mpoza poza ndani Odo? Ona sasa madhara yake. Baada ya kuzuru adui yako, yamemzuru mwanao.
Sawa, nimekuelewa Dasi, nitaenda kumwaga wote.
Hata hivyo pia kuna mpoza poza jana ulibaki. Kuna mteja alikuja nikamsaidia. Ngoja nikachukue nimsaidie mwanao.
Sawa Dasi, nitashukuru.
Tenda wema nenda zako, usisubiri shukurani. Pengine malipo yako utayakuta kwa Manani. Binadamu wengine kushukuru hawajui na wawezi, ni kama kumfuga kunguru, malipo yake ni ushenzi.
Mama.
Cheusi.
Kinjunga, una tatizo gani? Mbona unakuja unakimbia? Nani anayesubutu kukimbiza? Kinjunga, nakuuliza wewe, nani?
Bibi, yule mtoto amekuja nyumbani na amenipiga, na isitoshe amenifanyia vitisho sana, na tena amesema hata wewe hakuogopi, ni vile tu ulimuotea, na amesema tukijichanganya tukarudia tena atatushikisha adabu. Na hata hivyo amesema tukae mbali na maisha yake, la sivyo atatupoteza tena sana sana wewe hapo bibi.
Nini? Amesema hivyo? Anajitaka jitaki. Hicho kitoto kidogo nyama yake hata mwenye sufuria haijai, ananitishia mimi? Kumbe mtu akikaribia kufa anakuwa na vituko, siku zake zinahesabiwa. Nilikuwa namuonea huruma, sasa amenichokoza mwenyewe. Waswahili walisema mtoto akililia wembe mpe jikate. Sasa ameataka mwenyewe, nitampa jikate. Ili jua ya leo ndiyo mwisho wake kuliona. Ikifika usiku lazima nimuondoe duniani. Mwambie kabisa yule mwenzie ajiandae. Leo usiku tunaenda kuchukua nyama yetu. Kesho muda kama huu tutakuwa tunaimba nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama ya mtoto.
Nyama.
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 We Kasongo, umefuata nini kwetu? Na kwanza umepajuaje? Sasa usichokijua yule bibi ni bibi yangu na ninakaa naye hapo kwetu. Kwa hiyo ondoka kabla sijamuita. Kasongo, nimekwambia ondoka, nitamuita bibi yangu. Kasongo, ondoka, nitamuita bibi. Kasongo, utaniua mimi.
Hii ni ziara na ninapita kwa kila mmoja wenu kumpa onyo. Kwa hiyo mkitaka kuishi kwa amani, mwambieni bibi yenu achane na maisha yangu. Kwa hiyo kama atazidi kunifuatilia, mimi nitakuwa na dili na wewe na huyo Kinjunga. Na mara nyingine nikija sitaongea kama hivi.
Sawa Kasongo, nimekuelewa. Na hatutakuja tena kwenu. Na hata ukitaka niache uchawi, nipo tayari kuacha. Naomba unisamehe.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Huyu ni nani? Au labda ndo nabii? Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie.
Bwana kapata wazimu, kashindwa kuvumilia, kwangu wakati ya timu, tiba nikampatia, kampa vitu adimu, kwako hajajionea.
Amri akasalimu. Hey.
We kahaba, unanichokonoa eh?
Kwani vipi mwenzangu? Kitu gani labda nilichokifanya kikubwa haswa mpaka ukaona mimi nakuchokonoa?
Naomba tuheshimiane. Usinione nimetulia ukanipanda kichwani. Wewe naona hujanijua vizuri. Nitakuja kukubaruza. Hey.
He? We vipi? Haya, kinachokufanya ujishtukie nini? Sijakutaja jina. Sijaja mlangoni kwako. Ehe, shida nini? Hebu usinichanganye. Nampa vitu adimu, kwako hajajionea, amri akasalimu.
Hivi nyie mpo sawa kweli? Hasa mnapigana nini kama watoto?
Jirani, ongea na mwanamke wako.
Za saizi?
Salama. Semendu nimemkuta. Mimi mgeni wake na shida naye.
Karibu.
Dada, unashanga shanga nini? Kwani hapa kwenu upajui? Mizigo inanichosha hii.
Karibu kae.
We malaya, umefuata nini hapa? Si uliniambia kuwa mimba sio ya kwangu? Sasa kilicho kuleta kwetu na mabegi ni nini?
Sondela, ndio umesema huyu mgeni wangu? Hapana bana, huyu mbona ni mgeni wa Chingi? Si eti Zura?
Wewe, hebu usijitoe ufahamu kwanza. Hebu chukua mizigo peleka chumbani kwetu kwanza nikapumzike. Maana mtoto kashachoka hapa.
Asa mambo hayo unaniambia mimi, subiri umwambie mume wako Chingi. Mimi ananusu nini hapa?
Ha? Sasa unanikonyeza nini? Hebu acha ujinga basi Semendu. Chukua mizigo peleka chumbani, mimi nimekwambia nishachoka. Ah.
Zura, usiniambie hiyo mimba ni ya Semendu.
He? Sasa kinachokushangaza kipi? Yaani unavyoshangaa kama vile Semendu mwanamke, ndio unaona ajabu labda kunipa mimi mimba. Ha? Na wewe Semendu acha kushangaa. Chukua mizigo peleka chumbani, nishachoka kuongea jamani. Ah, mtoto kachoka.
Semendu, kumbe muda wote namtafuta ni nani aliyempa mimba huyu chura. Wewe unanichora tu. Oya. Yaani hapa mwanangu leo tunauana humu ndani. Yaani nahakikisha mmoja anaenda monchwari, mwingine anaenda jela. Siwezi kukubali unyonge namna hii.
Yaani unajua kabisa jinsi gani namstandia mke wangu, alafu unakuja kunifanyia upuuzi. Oya, unaleta ushorombwenda hapa. Oya Semendu, udugu wenyewe ndio unafia hapa hapa leo.
Jamani nyie, mbona hatuelewi, mnatuchanganya? Shida nini?
Mtaelewa tu.
Hebu achaneni basi.
Jamani achaneni!
Niache wewe bwana.
Sasa mnagombania nini?
Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi? Eh? Baba mmoja, mama mmoja, mnataka kuuana kisa mwanamke? Hivi mnafikiri hata wazazi wetu huko wanawaonaje? Eh? Yaani nyinyi kila siku ni watu wa kuleta matatizo. Likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili. Sasa hivi mmeenda kutembea na mwanamke mmoja, ndugu wawili. Mna akili kweli nyinyi? Eh? Mmenichosha tabia jamani kaka zangu nyie.
Oya Semendu, kuanzia leo mimi na wewe undugu umekufa. Oya, sikujui, hunijui. Oya naye chula. Takuonyesha.
Wewe Semendu, chukua basi mizigo peleka chumbani, mimi nishachoka mwenzako. Ah. Na ifamilia si kama nitaiweza. Inavyoonekana micharuko. Mtoto watu mstaarabu, ila ndio hivyo tu, sina jinsi.
Mchuchu, nimegundua kuwa mimi na wewe ni watu wawili tofauti na tabia zetu haziendani hata kidogo. Kwa hiyo naona ni bora tuachane hapa kabla hatujafika mbali, kwa sababu huku tunapoelekea nahisi kutakuwa ni kubaya sana. Kwa hiyo kabla hatujafika mbali na tukafikia stage ambazo kuachana itakuwa ni ngumu, ni bora tuachane hapa. Kwa hiyo mama yangu, kwa wema kabisa, bila ugomvi, bila nini, naomba kila mtu ashike hamsini zake, ufanye maisha yako, nifanye maisha yangu.
Abdul, unataka kuniacha mimi kwa sababu ya kusikiliza maelezo ya upande mmoja? Hivi kwa nini usinisikilize na mimi? Maana unakimbilia kuhukumu tu wakati mimi mwenyewe hata hujaniuliza. Kwa hiyo nadhani mimi ni chizi, nipigane tu bila sababu.
Mchuchu, mimi sifanyi hivi eti kwa sababu umegombana na jirani, ila ninafanya hivi kwa sababu nimegundua kuwa mimi na wewe ni watu wawili tofauti, na nimegundua kuwa mimi na wewe hatuwezi tukasafiri safari moja. Kwa hiyo ndio maana nasema kabla hatujafika mbali na tukafikia stage ambazo kuachana itakuwa ni ngumu, ni bora tuachane hapa. Kwa hiyo nakuomba sana Mchuchu, sana, ingia ndani, chukua kila kilicho chako na utoke nyumbani kwangu.
Abdul, siondoki. Yaani mimi hapa ni kwangu na ndo nimefika hivyo. Yaani hapa siendi popote. Yaani unataka mimi niondoke ili nimpe nafasi ya jirani yako mje muishi wote, si ndio? Baba yangu, siwezi kukupa hiyo nafasi hata siku moja. Na tutabanana hapa hapa. Labda unipige uniue ndo nitatoka humu ndani. Lakini kama nipo hai hapa ndani sitoki.
Mchuchu, usiniforce nifanye kitu ambacho sikutaka kufanya. Kwa hiyo kistaarabu tu, nakuomba ingia ndani, chukua vitu vyako uondoke.
Abdul, nimekwambia sitoki.
Nini? Kwa hivyo amekufuata, amekupa vitisho?
Ndiyo bibi, alinikaba ukutani na akanitishia. Na alisema kama tutaendelea kumfuatilia hakuna rangi tutaacha kuona.
Kumbe kile kitoto ni kishenzi.
Niliona ile jambo kama halina maana, nikataka kuachana nalo. Kwa hicho alichokifanya lazima nimmalize. Haya ni kama matusi amenitukana. Kwa hiyo amewatuma nyinyi mje mnipe vitisho mimi. Mimi Bikwega ananitishia. Wenzio magwiji kwa magwiji wananiogopa mimi Bikwega. Alafu mtoto mdogo ananitishia mimi. Huyo lazima nimmalize.
Kweli bibi, maana hizo alizotufanya ni dharau, tena dharau kupitiliza. Na endapo bibi ukimwacha atajiona kama ametushinda vile. Yaani bibi unatakiwa umuue kabisa. Yaani umuue.
Sawa, hilo limeisha. Lazima nimfute kwenye uso wa dunia. Kibiriti, nini tena?
Mkuu, kuna dharura unahitajika sasa hivi.
Dharura gani tena hiyo jamani? Mbona mniache nifanye mambo yangu?
Mkuu, ni ya muhimu. Sasa hivi nitakiwa twende. Utaenda kujua huko huko.
Nyinyi, hilo jambo lenu tutalifanya kesho.
Bibi, lakini huyu mtu inabidi tummalize leo leo, maana la sivyo atatuona kama vile sisi tumeshindwa.
Kinjunga, nimekwambia tutalifanya kesho.
Watu wengine bwana kama wachawi. Sasa huyu mchawi umetokea wapi kaja kuharibu mambo yetu? Majini, nashukuru nimerudi salama. Kwa hiyo mrudisheni kwenye fahamu zake.
Saa 11, Mungu wangu. Na leo tena nishachelewa sokoni. Kwani sasa hivi nimekueje? Mbona zamani nilikuwa naweza kuamka saa 9 bila kuweka hata alarm. Lakini sasa hivi naweka alarm na sisikii bado napitiwa. Hivi ni kwa nini nalala usingizi mzito hivi?
Itakuwa ni uchovu tu baba. Maana hata hivyo sasa hivi ukilala unakoroma sana. Na hisi kwa kazi kwako ndo kuna kuchosha. Maana kaza kubeba matenga sokoni, sio mchezo.
Hata kama. Lakini zamani mbona sikuwaga kama hivi? Siku za nyuma nilikuwa nabeba mizigo nachoka, lakini ikifika saa 9 lazima tu niamke. Lakini sasa hivi mbona napitiwa hata sistuki.
Kazi na umri baba. Vyuma vishakaza hivyo. Wewe unadhani utakuwa kama zamani? Ndio uzee huo.
Ah. Kweli huu ni uzee. Imefikia stage hata alamu ikiita sisikii.
Kweli wajinga ni wale wao. Maskini wewe. Eti mwenyewe kaamini kama kweli ni uzee. Nguvu za dawa hizo. Na kutengeneza unalala, mimi naenda kufanya mambo yangu. Yaani unakuwa kama ndondo langu. Yaani mpaka nikirudi ndo nakuamsha. Alafu tu wanasema uchawi ni ushirikina. Wakati ndo maendeleo. Ni wachawi nini? Abuju buju, agugu gaga, gagula gagula.